Hello.
Halo, habari yako?
Nzuri sana.
Emmanuel Mwashumbe na Sugar Boy kutoka Radio Maisha, tuko mbele pamoja. Wewe unaitwa nani?
Mi naitwa Wycliffe kutoka Siaya.
Wycliffe kutoka Siaya Kababa.
Ya, Siaya kababa.
Habari ya Siaya Kababa?
Huko tuko salama, tunawasikiliza tu.
Sasa Wycliffe,
Yes, Mwashumbe.
bila kupoteza wakati, SMS yako ya kesi mashinani nimeipokea.
Ya, Mwashumbe.
Kesi yako ni gani, Wycliffe kutoka Siaya Kababa?
Wana Mwashumbe, kuna beste wangu huku.
Ndio?
Beste wangu wa karibu, lakini unajua mi nafanya kazi ya bodaboda.
Ndio.
Unajua sasa mimi hurudi wakati wa lanji lanji hapo, narudi nyumbani kutafuta kenye imetayarishwa.
Imetayarishwa. Imetayarishwa na nani? Mtayarishaji ni nani?
Na mke.
Oh, bibi yako mpendwa.
Ya.
Ehe.
Sasa naporudi nampata mjama kwa nyumba yangu. Yaani unajua sasa mke wangu hatuna mtoto, tujajaliwa mtoto.
Ndio, kwa miaka mingapi bro?
Hata tujakaa ni mwezi tu.
Ah, ni mamwezi ya bado. Bado. Ehe.
Mwezi kama 7 hivi.
Ndio.
Sasa wakati narudi, unajua mimi hurudi time yoyote tu, sababu mimi ni mtu naweza amua tu nikuja saa 6, saa 7.
Oh, yani ile kistroke tu, yani huwa uwaga unatokelezea tu ile, uko mtaani.
Ya, kutokelezea tu.
Ndio.
Na ile wakati huwa anakuja kama kawaida simpati.
Haumpati.
Huwa simpati. Sasa nilikuwa nataka kuuliza tu nini huwa anafanya na mke wangu. Nikijaribu kuuliza mke wangu ananiambia tu ni urafiki, nashinda urafiki wa mke na kijana inawezekana kweli Mwashumbe?
Ngoja nikuulize aje, nipeleke polepole kidogo.
Ya. Ya.
Huwa ukirejea lunch unampata huyu jamaa yuko kwako nyumbani?
Hayuko.
Hayuko nyumbani.
Ya.
So huwa unampata wakati gani nyumbani kwako?
Yaani wakati naweza kuja tu nyumbani labda saa 6, najua mimi ni mtu huwa anakuja kuangalia mfugo.
Ndio.
Ya, nikikuja kama saa 6, saa 9 huko wakati wote tu yani nasikia tu nishafika, alafu anastuka anatoka nje nashindwa nini inaendelea.
Kwa hivyo ukimpata huwa anashtuka, anatoka nje anaenda.
Ya, huwa anaanza tu story na kuna ananiambia sijui umefika, kazi iko aje.
Na huyu umesema kwamba ni rafiki yako kabisa.
Kwa hivyo
Ni rafiki wangu wa karibu sana Mwashumbe.
na hukumpata mara moja, ni mara kadhaa.
Ni mtu,
Kama mara 6 hivi Mwashumbe.
kwa hivyo ni mtu ambaye huwa mnafanya kazi pamoja za bodaboda, ama ni mtu yeye hufanya kitu gani hapo mtaani?
La, ye wafanyi kazi ya bodaboda. Ye ni mtu tu, ni wakati niko tu free, niko nyumbani huwa nakaa naye.
Ehe.
Tunapiga hata huwa anakuja kwangu, tunakula pamoja.
So ni jirani yako, yani kwa ufupi, is your neighbor? Ni mtu anakaa kwako nyumbani, yani kivipi? Nataka kujua, nataka kuona hiyo picha kwanza.
Yaani naweza sema ni neighbor wangu wa karibu sana.
Naye ni mtu ambaye hajaoa.
Ya, ni bado hajaoa. Hata mimi ni mkubwa wake.
Na ushaketi chini ukamuuliza, lakini bro, kama siko nyumbani wewe unakuja kufanya nini kwangu? Akasema kitu gani?
Ya, nimemuuliza mara mingi ananiambia tu ati yeye huwa anakuja tu kama ameboeka anakuja kurelax hapo kwa mtu maana anakaa naye. Nashindwa kurelax na bibi wa mtu, imagine Mwashumbe.
Hata pia mimi inanishinda, unakujaje kurelax na bibi ya mtu bwana?
Imagine Mwashumbe kitu kama hiyo.
Umempata mara ngapi kwako nyumbani?
Karibu mara 6 hivi Mwashumbe.
Mara 6 nyumbani kwako.
Ya. Ya, Mwashumbe.
Ngoja nikuulize aje.
Ya.
Ushaikuja labda ukampata katika state fulani hivi ukashuku, ai, it's like there's something that is going on in this house.
Sasa unajua shida ni kuwa
Ndio.
ni kama huwa anasikia mlio wa ndubi. Sasa unajua ukisikia hiyo ndubi wanajua tu ni mwenyewe ashafika. Then kama niko hiyo maneno hata wanaweza toka kwa wanaweza jua tu nishaingia, unaona?
Na bibi yako kumuuliza mnafanyaga nini na ubesti yangu? Mbona ubesti yangu kuja hapa? Bibi yako anasema kitu gani?
Yaani anaambia ati yeye ukuja tu anapiga tu sura anauliza ati Wycliffe ako wapi, vitu kaa hizo tu, atajarudi sijui ni nani, story mingi, lakini ninashuku kuna kitu.
Lakini unajua mpaka ifikie uanze kushuku kuna kitu, huwa kuna kitu umekiona, yani kuna kitu fulani kina kulead for you suspecting.
Yeah.
Kando na wewe kumpata nyumbani, ni kitu gani ambacho kina lead for you suspecting there's something between this guy and your wife?
Yeah. Hapo sasa hapo ndo nimejaribu
Ndio.
kujua but nimeshindwa kupata majibu.
Bibi yako anaitwa nani?
Anaitwa Rita.
Bibi yako anaitwa Rita.
Yeah.
Na huyu jamaa anaitwa nani?
Yeah, anaitwa Ken.
Anaitwa Ken.
Yeah.
Bibi anaitwa Rita na yeye anaitwa Ken.
Anaitwa Ken.
Ken Odero ama Ken?
Anaitwa jina lake la pili nimesahau kidogo.
Rita. Hapo mtaani kwenu village inaitwaje?
Inaitwa Henyo.
Ahenyo.
Yeah.
Okay, so unataka tudili na nani? Tudili na Rita ama tudili na huyu jamaa?
Hiyo namba ni ya huyo mjama, nataka tu tumuulize shida ni nini na mke wangu.
Jina namba ya Ken.
Yeah.
Wacha tumuulize sasa hivi.
Sawa.
Wacha tumuulize sasa hivi right now.
Hala.
Hello Ken.
Eh.
Habari yako bwana?
Salama.
Uko salama?
Eh.
Habari ya yenyo?
Ah, tuko fiti.
Sasa mimi Ken nakupigia kutoka hapa Ramula Police Station.
Eh.
Iko jamaa amekuja na charges hapa akaongea mambo mengi mambo mengi, nikamwambia hapana, wacha niongee kwanza na Ken.
Eh.
Kuna jamaa ni rafiki yako, sijui anaitwa Wiki ama sijui anaitwa kitu gani.
Eh.
Hii jamaa bodaboda inaitwa ni Wiki.
Eh.
Sasa amekuja hapa yuko na complain.
Eh. Eh.
Complain yake ni kwamba he is suspecting that you are going out with a wife.
Eh. Eh.
Ni ukweli uko na uhusiano na bibi au jamaa?
Hapana.
Mbona unaendaga kwa huyu jamaa wakati hayuko?
Tunaendaga kwao wakati hayuko.
Unaenda kwa nyumba ya Wycliffe wakati hayuko?
Ni best yangu huwa naendaga kwake.
Huo unaenda tu kupiga story na bibi.
Eh.
Kwa hivyo hakuna story yote inaendelea kati wewe na bibi.
Hakuna watu na mastori tu.
Unajua my brother, unajua hii mambo tunaweza kumaliza haraka haraka. Hii vitu naelewa ni vitu wanaume bwana. Sasa sijui sasa unanificha mimi afande na nimekupigia tu simu kibeste kukwambia.
Eh.
Unanificha afande kitu gani? Si uniambie tu nijue vile naweza kukufichia white ball kwa hii story. Wewe niambie tu ukweli, kuna story kwa wewe na huyu bibi?
Eh, iko.
Kuna story na hii bibi?
Eh.
Ni story gani mnafanyaga na huyu bibi au huyu mtu?
Hiyo bibi yake namnyemelea tu, ananipenda kisiri siri tu.
Oh, huyu bibi au jamaa anakupenda kisiri. Kwa hivyo wewe ndo unanyemelea yeye ama ni bibi ananyemelea yeye? Unajua hii story yako ni interesting my friend. Hii story ni funny sana bwana. Sasa ngoja nikuulize aje.
Eh.
Hii story nataka tumalize tu hapa kibeste. Unajua mambo ya kiwanaume inazungumzwa kiwanaume bwana. Si unaelewa bwana?
Eh.
Hata pia si mafande pia hii mambo tuko nayo bwana. Sasa kwa hivyo unaendaga kwa huyu jamaa kama hayuko
Eh. Eh, wakati ameenda job.
na ushai kufanya lolote na bibi yake
Eh, mara tatu.
mara tatu?
Eh.
Eh, bwana na wewe ni hatari bwana. Na wewe ni hatari. Na sasa huyu jamaa akitoka kazini mnakujaga mnamwambia kitu gani?
Eh. Ah, huwa napigaga tu story na yeye ni kama sijafanya lolote.
Eh, kwa hivyo unaingiaga kwa nyumba saa ngapi?
Ni mchana tu kitu saa 5 tu hivi.
Saa 5.
Eh, ya mchana.
Eh, lakini kwani huoni pia unafanyia rafiki yako vibaya bwana? Yaani you don't care ama ni aje?
Akaa bibi ndio amekubali tafanya aje?
Kwa hivyo bibi mwenyewe ndo alisema kwamba ufanye hii maneno.
Eh, baby pia jamaa kamtoshelezi vizuri.
Hivyo bibi ndo alisema ama alisema aje? Hivyo ndo alisema bwana.
Eh.
Sasa nasiuambie huyo jamaa hiyo, hebu ongea na huyo jamaa, alo, hebu ongea na yeye.
Eh.
Hello.
Hele. Eh.
Aje bwana.
Ah, fiti.
Sasa ni hivyo ndio tunaongea, si ndio? Kumbe wewe ndio mnafanya.
Ndio, si kaa bibi yako amenipenda nitafanyaje?
Sawa sawa, haina shida. Sasa nitakuachia tu kama amekupenda, ukuje umchukue tu muishi naye huko, sawa?
Ah, vile umesema.
Nafanya hivi tusikutane mpaka ndalipisha, sawa?
Oh, ni sawa, tutapatana basi.
Unacheka, unacheka, si ndio? Afande.
Eh.
Unaona anaongea na madarau.
Wewe si umesikia vile amekwambia bwana?
Sawa, nimesikia vile ameniambia ukweli, lakini
Eh.
najua ndamalizana na yeye.
Ama unataka kusikia nini tena?
Eh?
Unataka kusikia nini tena?
Nimesikia yote kenye ameniambia, nimesikia vile amezungumza.
Lakini ngoja naulize nyinyi wawili.
Eh.
Ni kutuchezea mnatuchezea ama uko serious tu kweli huyu jamaa unampataga kwa nyumba yako?
Mwashumbe, sinaona hata mwenyewe amekwambia ukweli huwa anakuwa na nimewahi mpata, lakini sijajua nini huwa anafanya.
Yaani Ken, ni ukweli unasema kwamba huwaga uko na relationship na bibi ya Wiki?
Eh.
For real, for real. Jokes aside.
Yes, ndio. Yeye ndio. Nilikuja hapo mara ya kwanza nikamjaribu tu na akaingia box.
Ndio?
Sasa mimi nitafanyaje?
Ulimjaribu vipi?
Ah, mimi nijaribu tu kumkatia kimchezo, sikudhani anaweza kuwa serious. Mimi but akakuwa serious.
Lakini wewe huoni kwamba ulikuwa unakatia bibi ya rafiki yako?
Nilikuwa naona, nilimwambia siwe ni bibi ya mtu, akasema wacha tu tutafanya kisirisiri chini ya maji.
So pia ukaamua kubetray your friend.
Ah.
Ukaamua pia you just decided to betray your friend.
Ah.
Eh? Yaani uliamua kumfanyia rafiki yako unyama surely.
Ah. Hapana, naweza acha.
Na unaona inakufurahisha sana kumfanyia rafiki yako unyama. Yani you are very okay. Uliona uliachieve sana kumfanyia rafiki yako unyama.
Hapana.
Hapana haja na ushafanya tena, unakiri mara tatu. Lakini unaiongelea ni kama tu ni mchezo. Alafu mwenyewe yuko hapa hivi yani unamkejeli, yani unacheka tu yani.
Unacheka, unacheka tu, nacheka tu.
Eh?
Oh, basi namwambia pole pole, sitarudia.
Pole na ushafanya, pole na ushafanya, pole gani? We nini wiki?
Yes, Mwashumbe.
Unaichukulia namna gani story? We pia nakuona tu unachukulia tu lightly tu by the way. Eh?
Yes.
Ama huko kwenu hivyo ndo mnafanyanaga?
Hata nimeshindwa, huo watu fanyi hivyo, yaani nimeshindwa ni nini inaendelea.
Bibi paka anakuharibia jina kwa huyu rafiki yako, anasema ati mtoshelezi bibi.
Simteteleshi vipi? Sasa amejuaje? Amejuaje? Kwani yeye ni mke wangu?
No, ye. We Danio, Ken.
Hey,
Huyu bibi alikwambia aje?
eti jamaa anaendaga tu mara kiasi tu na amechoka, amtoshi vizuri.
Sasa wewe ndo unaenda mara takriban.
Eh.
Wewe ndo maratona, na Kenyan runner.
Ken, lakini Ken surely, Ken haki ya Mungu. Ken nasikia unaniudhi haki ya nani Ken? Ken nasikia unanikasirisha Ken hadi. Ken! Ken yani nasikia unaniudhi sana by the way. Surely Ken.
Ai! Nyorosha huyo mtu.
Ken surely. Ken, yani Ken surely.
Naandika huyo.
Ken.
Uache hiyo tabia wewe.
Ah. So, wiki utaifanya namna gani?
Yes. Wacha tu ameniambia ni best wangu.
Eh.
Wacha tutajua, tutaongea, tutamaliza hii maneno na wazee.
Tokeni hapa, tokeni hapa.
Sasa salimia Sugar Boy.
Ah, sitaki salamu.
We kwenda huko.
Wewe unagongewa bibi.
Fake people.
Na unataka unisalimie?
Sugar Boy.
Hata.
We toka hapa.
Nawasikiliza sana.
Ah ah.
Nawasikilizanga sana.
Ah, you are fake. Toka hapa. Hivi vitu wenu mna act hapa script wawili. Mnaona sisi ni watoto sana, si ndio?
Umeiona?
Hii kitu ni ukweli ama ni acting?
Pia mimi nikalia ni kama tu hao ni marafiki wawili wamepanga, wacha tusikike redioni.
Hii kitu inaweza kuwa real kweli?
Vijana tu. Hapana. Mtu ati unagongewa bibi wewe, alafu unasema tu tutashughulisha hayo mambo kando, mimi na yeye tutaongea tu na nacheka tu na huyu jamaa anafunguka ati mara tatu.
Na unacheka cheka tu. Ati ni kweli nilimgongea mara tatu kama hii inaweza is it real?
Naingia hapo saa 3. Hawa ni vijana tu wameamua tu kimalala tu.
Lakini mbona waste wakati wako kwa act vitu kama hivi hewani by the way?
Shame on you wote.
Tokeni hapa.